Katika wasomi kuna kitu kinaitwa sabbatical. Sabbatical ni mtu ambaye umekaa muda fulani kwenye kazi, alafu unatafuta shule ambayo unaweza kuita kama refresher. Kwa hiyo unakaa labda mwaka moja, miaka miwili, unafanya hayo masomo kujikumbushia yale maeneo ambayo ulikuwa umesomea huko nyuma. Kwa hiyo niliona baada ya kutoka kwenye siasa, kabla sijafanya mpango mwingine wowote wa kufanya kitu chochote, niende nikasome. Kwa hiyo nilienda Canada kwa kusoma, na mke wangu pia naye akaingia kwenye shule, basi tukawa tunasoma. Lakini ilipokuwa
Huku unafanya kazi ama ulikuwa unasoma tu?
nilisoma tu, unapata scholarship wenzetu kama sio
Alafu kipato unaishije?
Kifedha ukoje?
Maanake una watoto hapo. Kuishi unaishije?
Kipato.
nyewe wenyewe ndugu zangu, nadhani ni vile tu, sijui kama mmetoka kiwango gani. Tulipoingia tu tukiwa bado airport, watoto walipojua kwamba tunaenda kuingia kwa muda mrefu, pale pale airport watoto walisajiliwa shule. Pale pale airport watoto walisajiliwa shule. Kwa hiyo Jumatatu iliyofuata, sijui ilikuwa ni weekend au ilikuwaje, sikumbuki exactly, lakini watoto walisajiliwa. Siku ilipofika tukawapeleka shule.
Ambapo wanasoma bure.
Yani bure bure?
Ni bure. Sio tu kusoma bure. Wakati ule kila mtoto alikuwa analipwa dola za Canadian kama 300 hivi kila mwezi.
Kila mwezi. Kwa nini?
Kwa sababu ukitoka kwenye nchi zetu wanajua huna uwezo, wanajua unakwenda kusoma. Maana mimi nilipotoka document niliyotumia ni ya kusoma,
Kwa hiyo serikali ya Canada inalipia tu.
inakulipia.
Ni kwa kila mtu au kwa sababu ya wadhifa wako na nafasi yako uliyokuwa nao kama Dr. Slaa?
Nadhani wageni wote wanapokwenda kwanza labda uwe umeingia kwa kinyemela, hiyo ni kitu tofauti. Ukiingia kinyemela unaweza usiwe na hizo benefits, lakini kama umeingia Canada kwa utaratibu halali,
Ambao utaratibu halali ni kwamba hapa unapoomba visa unaomba visa kama kwenda kusoma. Maanake chuo umeshapata.
unasema unaenda sabbatical, chuo unatafuta mwenyewe, chuo hawakutafutia, unatafuta chuo chako mwenyewe, alafu wanakupa na bursary, wanakuelezea bursary hiyo una apply, kuna forms lazima ujaze, zile process za application lazima ufanye.
Ni qualifications gani zinazokupa, sifa gani zinazokupa?
Sabbatical kwa kawaida lazima uwe PhD holder.
Okay.
Yeah, huwezi kwenda sabbatical kama huna,
Kwa hiyo utaratibu unaosema sio wa kila mtu.
sio kila mtu. Huwezi kwenda kwenye chuo kikuu kila mtu ukaenda ukaomba kwa sababu huna degree ya kwanza.
Kwa sababu
Manake ni lazima uwe kwenye nafasi hiyo, ngazi hiyo kimasomo.
kwa hiyo sifa hiyo inashuka mpaka kwa watoto wako.
Inashuka wenzetu kwanza, ukishakupa kama una qualify, huwezi kuacha familia yako huko, kwa sababu familia wao wana respect sana.
Okay.
Unakwenda kusoma miaka miwili, unakaaje? Familia yako inakaaje huko? Kwa hiyo wenzetu wanatambua hiyo. Unapoomba hiyo visa immediately wanakupa na visa ya familia.
Kwa sababu unajua dokta, unajua bahati mbaya sana nyinyi ni watu wa watu. Yani mambo yote sio ya kwako.
Ndio.
Linapotokea jambo manake wa Tanzania linawahusu.